Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni muda mzuri wa kuweza kujua kile ambacho tulichokiandaa, na muda huu ni muda wa kusoma risala. Tuweze kusoma risala ya ministry. Pia tutakapomaliza mkutano mzima uweze kuwaona wale wana ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwaona pia na kuwatambua kwa majina. Na niweze kuanza kusoma risala ya Enendeni Ministry kwenye kongamano la Injili tarehe 29 31 leo mwezi wa 8 2025, Nyarugusu Camp kwenye uwanja wa UABCT. Mheshimiwa mwenyekiti wa kambi ya Nyarugusu pamoja na wajumbe ulioambatana nao, Mheshimiwa kiongozi wa Umoja wa Makanisa kambini Nyarugusu CPCT, Mheshimiwa zone leader wa zone ya 6, Mheshimiwa kamanda wa sungusungu ya zone ya 6, Mheshimiwa mchungaji wa wachungaji wa makanisa pamoja na Wakristo wote na watu tofauti wanaojumuika nasi, Bwana apewe sifa. Kiongozi wa kijiji cha OE. Tunamshukuru Mungu Mwenyezi aliyewalinda salama hadi kufika mahali hapa. Shukrani pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetupa hifadhi na kutulinda kwa muda wa miaka 22. Zaidi imetukubalia kuandaa kongamano hili la Injili hapa kambini Nyarugusu. Pamoja na hayo, tunashukuru wana Enendeni wote Afrika na Marekani ambao wamefanya kazi moja kwa mkono wakiziacha shughuli zao na kujitolea kufanya vikao vya hapa na pale ili kuwezesha kongamano ili. Bwana. Tunashukuru kanisa la UABCT Nyarugusu kutupa hifadhi kwenye eneo hili kama makao ya Enendeni Ministry Nyarugusu, pia kutukabidhi uwanja kwa kukusanya watu kwa ajili ya kongamano hili. Kwa moyo wa furaha tunawakaribisheni nyote katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa kutoka ofisi ya CPCT, mapastori wote wa baba na wa mama, Waalikwa wote kwenye kongamano hili, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enendeni Ministry Nyarugusu, Marekani na Afrika nzima imetoa shukrani zao za dhati kushirikiana kwenye kongamano hili la Injili ambalo Mungu ametuwezesha kufika kwenye tarehe 29 hadi 31 mwezi wa 8 2025, muda wa siku 3. Mungu atukuzwe sana. Madhumuni: Enendeni Ministry inataka kuwaonesha madhumuni ndani ya kambi Marekani na Afrika nzima. Lengo: Enendeni sio dhehebu au dini, ni huduma ambayo imejishughulisha na kutangaza habari njema ya Yesu Kristo ulimwenguni kote. Kulingana na kitabu cha Mathayo 28:19-20. Enendeni imeanzishwa Marekani na watu wafuatao, akiwemo John Sumaili Baruani. Maono haya yalipokelewa hapa Tanzania kwenye kambi ya Nyarugusu na watumishi wafuatao, akiwemo mbeba maono Pastor Richard Moses Juma, Pastor Ngoi Lupawa, Mama Fatuma Rebecca, Rema Bilemanga, Kiza Dunia. Mnamo mwaka wa 2020, hivi sasa ni miaka 5, na hadi sasa ina matawi mawili, Nyarugusu na Karago. Tunaamini kuwa ministry itavuka hadi DRC kwa mwaka ujao endapo Mungu atatupa kibali na fedha ya kuwezesha huduma zingine. Tunaonyesha masikitiko yetu wana Enendeni ya kumpoteza baba mbeba maono wa Enendeni hapa Nyarugusu, Pastor Richard Juma Moses. Ni jambo ambalo limeathirisha maono ya Enendeni Ministry hapa Tanzania nzima. Enendeni inasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana na libarikiwe. Mzidi kutuombea, maana tunayo majonzi kila itwapo leo. Mheshimiwa kutoka CPCT, Mheshimiwa, waheshimiwa mapastori wote, waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, Enendeni Ministry inaonyesha kamati yake ya hapa Nyarugusu. Moja, akiwemo ni mwenyekiti mkuu wa hapa Afrika, Ramazani Etando Isaya. Pili, mwenyekiti makamu wa Afrika, Fatuma Rebecca Ezekiel. Tatu, akiwa ni katibu Afrika, Sokrati Emmanuel. Nne, akiwa ni mchunga hazina au mhasibu wa Afrika, Janet. Tano, Akiwa ni mshauri wa Afrika Ngoi Lupawa. Sita, akiwa ni msimamizi aliyesimama wa nafasi ya animator Afrika kwenye huduma hii Dieu Merci Maestro. Saba, akiwa ni msimamizi aliyesimamia protocol Afrika Ezekiel Jacob. Enendeni Ministry, baada ya kuonyesha kamati, tunaonyesha kwamba ina wanamemba 23 wakiwemo wanaume 15, wanawake 8. Enendeni Ministry inaunganisha wachungaji wa makanisa na wamama wa vyumba vya maombi kutoka kwenye madhehebu mbalimbali ndani ya kambi ya Nyarugusu. Enendeni ina makanisa memba matatu, vyumba vya maombi viwili, sorry. Shughuli za Enendeni ambazo zimekwisha kutendeka hapa Nyarugusu. Pointi ya kwanza, kutangaza neno la Mungu, ina maana habari njema kwa watu wote. Pointi ya pili, Enendeni ina matendo mema kwa walengwa mbalimbali kutoka vitu kama sabuni, shuka na kadhalika. Idadi ya walengwa wetu ni 75. Wajane, mayatima, wasiojiweza, walemavu na wagane. Misaada hii inatoka kwa wafadhili walioko Marekani, akiwemo John Bulimwengu Mtendechi, Dunia Msenga, Baruani Simon Petro, Ernest Achi Malilo, Madina. Mheshimiwa kutoka CPCT, waheshimiwa mapastori wote, waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, migao ya Enendeni ambayo imekwisha fanyika hapa ndani ya kambi, vitu vilivyogawika ni ndoo, beseni, sabuni, mchele, nyama, sukari, tisheti, vitenge kwa wanamemba, pia vitambaa kwa akina baba memba. Walengwa wamechaguliwa kutoka kwenye makanisa memba na vyumba vya maombi memba vya Enendeni Ministry vifuatavyo. 1. Kanisa la UABCT, Nazarene, New Harvest. Vyumba vya maombi, chumba cha kisima cha Lei na Maranatha. Enendeni Ministry inaonyesha gharama zote walizozifanya kwenye mkutano ambao umelishwa na pesa taslimu 6,250,000 51,500. Hitimisho. Tunamshukuru Mungu sana Tunamshukuru Mungu sana watumishi ambao ni John Baruani Bulimwengu Dunia Achimalelo ambaye ni mke wa marehemu Richard na Madina, Ernesti na Simoni Petro kwa kutusapoti kwa ahali na mali kufanikisha mchakato mzima na ufanisi wa mkutano huu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kusema kwamba Mungu aendelee kuwabariki sana. Pesa zilizonunua vitu mbalimbali vya mkutano na mfuko, hakuna chochote kilichobaki. Pointi ya kwanza. Tuwashukuru waalikwa wote walioitikia barua zetu na kushiriki kwenye mkutano huu. Japokuwa mabadiliko ya tarehe tulilenga sasa wiki hii kwa ajili ya wanafunzi waimbaji ili nao wapate nafasi ya kuhudumu ndani ya mkutano. Pointi ya pili. Tunamshukuru mwalimu wetu kwa upendo wake wa dhati kukubali kuja kulisha kondoo za Bwana, neno ambalo limeponya magonjwa yetu moyo linalosema, na hao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 24. Pointi ya tatu. Tunawashukuru wanaenendeni wote waliojitaibisha kwa maandalizi ya mkutano huu ambao ni mkutano wa Injili wa Enendeni Ministry ndani ya kambi ya Nyarugusu. Enendeni Ministry inasema kwamba endapo katika maandalizi kuna kitu ambacho akikuridhisha, tunaomba radhi sana kwa sababu hatujakamilika. Tutaboresha kwa mkutano mwingine, kwa maana mikutano ni endelevu. Pointi ya nne. Mheshimiwa mwenyekiti kutoka CPCT, waheshimiwa wajumbe na wengine kutoka dhehebu mbalimbali, tunaomba tumalize kwamba kuwepo kwenu mahali hapa ni faraja tosha kwetu, na hali kama hii ya kuwatembelea wapendwa na Bwana azidi kuendelea. Idumu Enendeni Ministry ulimwenguni, idumu Enendeni Ministry Afrika, idumu Enendeni Ministry Tanzania, idumu Enendeni Ministry Nyarugusu. Iishi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idumu udumu uongozi wa kambi ya Nyarugusu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen. Tuwashukuru kwa kuwa wavumilivu kupokea risala hii. Mungu awabariki sana. Imefanyika Nyarugusu tarehe 24 mwezi wa 8 2025. Mwenyekiti mkuu wa Enendeni Ministry Ramadhani Etando Isaya kwa niaba ya Enendeni, na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Ni wakati mzuri tena niweze kuwaalika Wana Enendeni wote waweze kusogea hapa nilipo. Naomba jopo la Enendeni lisogee hapa nilipo. Ninaposema enendeni, ina maana muwe shapu. Ikiwa mpo shapu, ina maana hamjaenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wachapie kwanza makofi. Wamependeza hao? Wamependeza wajapendeza? Mungu awabariki sana. Sawa, niseme tu hili ndilo jopo la Enendeni Ministry hapa Nyarugusu Afrika. Na najua kila mtu alipewa jina na mama yake na baba yake. Sijawapa majina, na kila mtu atasema kupitia mdomo wake mwenyewe. Amen.
Yes.
Na
Okay.
najua tu kuna watu nitawabagua hapa. Njoo kwanza. Kaa hapa. Kaa. Kaa. Njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usijifiche, pita mbele. Sijafanya upendeleo eh? Sijafanya upendeleo. Nafikiri hili ndio kundi la Enendeni Ministry Africa. Na nitaanza mkono wangu hapa kwenda hivi ili kila mtu aweze kuongea. Tunaenda hadi mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nawapenda. Kwa majina naitwa Rebecca Ezekiel. Ezekiel ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wananiita Fatuma Rebecca. Yote ni ya kwangu, lakini ninasema Rebecca Ezekiel. Kwa maana Ezekiel ndiyo baba. Kwa wakati huu yeye ndo anajua ninavyokula, ninavyovaa, ninavyoishi. Nimetoka kwa baba yangu na mama yangu, nimekwenda kwa Ezekiel. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndiye baba. Ninaishi saa klasi ya kwanza plot 23. Ninasali katika kanisa la Maranatha. Ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kundi hili mimi ni mwenyekiti msaidizi wa Enendeni. Na Mungu awabariki.
Haleluya!
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Ezekiel Jacobo Samueli. Nikirudi kwa mkono wangu wa kushoto, huyu ndiye mama aliyebeba dhamana ya maisha yangu. Endapo nasimama na nikiwa nimependeza kwa namna hii, ananifanya nipendeze, na maana ni yeye. Haleluya! Kwa dhehebu niko chini ya mtango wa Maranatha, nikiwa kama mchungaji katika mtango huo, na ndani ya ministry hii nikiwa nimebeba jukumu la tumbo za watu.
na haitakiwi kuifanya pasipo kusimama katika uangalifu na uaminifu wa kutosha. Haleluya. Kwa hiyo mimi ndiye nasimamia protocol katika ministry hii. Mungu na atubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ndio. Kwa majina naitwa Sokrate Emmanuel. Naishi R1 14 kwa 18. Nina mke na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu yupo jikoni kule. Bwana Yesu asifiwe. Nasali kwenye kanisa la UABCT hapa. Kwenye kundi hili la Enendeni mimi ndiye katibu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Kwa majina naitwa Jane Apendeki Musa. Mimi ni mama wa watoto 8, nina mume, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadhifa wangu katika ministry hii mimi ni mchunga hazina.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasali Methodiste ini. Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Ngoi Lupawa. Jinsi ambavyo ninavyosimama hapa, mimi ndio ambaye naongoza katika kuwashauri hawa ndugu zangu. Ukitokea nini mara moja nawaambia kwamba hii ni vizuri ama hii si vizuri. Naishi katika kijiji cha Etwa Tua kwa sita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naokoka na nina mke na watoto 10. Kwa hivyo kwanza nasimamisha mke wangu ili nipate kumuona pale.
Chapa kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Na pia nina watoto wangu waimbaji wapo hapo, wasimame kwanza na wapigie.
Kelele za shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tena pia mimi ni mshauri katika umoja wetu wa makanisa humu kambini. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Uhuru wa Yesu. Kweli nampenda Yesu pamoja na kundi lote nzima. Mimi kwa majina naitwa Angelani Aroni, nakaa kijiji cha ED 3 kwa 6 ndo kwangu. Mimi ni muumini wa kanisa la Methodiste Huru sekta ya 3, na ninampenda Yesu sana, na mimi ni mama wa watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mwanamemba katika kundi la Enendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Rosa Stanislaus na naishi F3 1 kwa 10. Nina mume na watoto 7. Mume wangu yuko pale, anaweza kusimama. Nasali kwenye kanisa la Nazarene. Mchungaji wangu huyo hapa. Nawapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Fatuma Margaret, naishi Ashi 3 3 kwa 21. Mimi naingiaga katika kanisa la UBCT. Katika ministry hii mimi ni mwenye memba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya mkutano.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, furaha ipo. Shangilia kidogo kama kuna furaha.
Amen. Amen.
Sawa, bila kupoteza muda. Kwa majina naitwa D Maestro. Lakini kuna jina lingine la kazi. Jamani, ndiye naitwa nani jina la kazi?
Mchungaji Lema.
Anza mwanzo vizuri. Nani?
Askofu Ilema. Hilo ndio jina la kazi, Askofu Ilema ndio mimi. Naishi LA 3 kwa 22. Msishangae Ilema leo muishi Msenge na muone ha. Nina mke pia na watoto wanne. Mke wangu simama kidogo. Wakuone kidogo ulivyo dance mke wangu.
Hallelujah.
I love you sana mama. Kwenye Enendeni Ministry mimi ni animator. Yaani watu wangu wote hapa wanaweza wakasimama kidogo. Watu wangu simameni mnione hata mimi pia. Na mimi niwaone. Simameni, simameni watu wangu. Bwana asifiwe. Hao ndio watu wangu ambao nakaa nao, najua hali yao, napiga nao story 1 2 3. Na Bwana atubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kwa majina naitwa Victorina Makiambe, naishi katika kijiji cha F3 1 kwa 5. Mimi ni muumini katika kanisa la Nazareth, nampenda Yesu na nimeokoka. Kwenye ministry hii mimi tu ni mwanamemba kama wanamemba wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu jameni. Ndio, kwa majina naitwa Juma Shabani. Mimi kanisa langu ni Nazareth. Mchungaji wangu huyu hapa. Pia tena ni baba yangu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ministry hii mimi ni animator. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Papa Ezra, punga mkono namna hii. Amina sana. Kwa majina naitwa Amani Buskilo. Jina maarufu wananiita Buskilo. Haleluya. Yeah. Ninasali katika kanisa la UABCT mahali hapa. Katika ministry hapa mimi ni mwanamemba tu. Haleluya. Vile vile mimi sio bachelor. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mke, sina mwanamke, mke. Haleluya. Ni mke, sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama mama. Simama watu wakuone. Ndo mrembo wangu ule. Haleluya. Nina watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Almas Joseph Swedi. Naishi kijiji cha MA klasta ya 9, ploti ya kwanza. Nina mke na watoto wa kutosha kabisa. Hesabu kuanzia kuendelea. Mimi ni zaidi ya 2. Na mke wangu yuko jikoni kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ministry mimi ni mshauri tu. Tena mwanamemba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tu nimkaribishe mama, karibu angalau upepee watu wa Mungu. Karibu.
Piga makofi, piga makofi, hayajatosha. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwalimu Dunia anasema ya kuona uso, ungesogea angalau akuone. Ana muda mrefu sana akuone. Amen. Huyu ndio mama yangu. Amen. Kama tunalindwa, kama tunaishi, kama tunakula vizuri, kama tunapendeza, lazima tuwe na kila sababu ya kusema asante kwa wakina mama. Amen. Haya, ungeenda kutulia mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Benga Victory Kakimbi. Hayo ndiyo majina yangu. Ni mchungaji ndani ya dhehebu la Tanzania International Fellowship Church, na kwenye kundi hili mimi ni members. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu nimeshukuru kwa yote yaliyopitika, ila niombe niweze kuwaweka kwenye majukumu. Jopo la Enendeni, sisi ni wafanyakazi, tumechaguliwa kufanya kazi. Niombe kwenu, hapa atabaki mama na msimamizi atakaa kwenye pointi yake, wengineo wote tukae pembezoni ili tuweze kuchukua utaratibu wa simu. Bwana asifiwe sana. Tuweze kuchukua utaratibu wa simu, hata wale mashemasi pia nao waweze kutusaidia, wakae kwenye zamu yao. Utakayembahatisha chukua simu, uchukue simu, alafu atatuambia alichokuwa amelenga ni nini. Amekuja kwa ajili ya andiko au amekuja kwenye andiko lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe wapendwa, Mungu awabariki sana. Tuweze kukaa kwenye zamu. Nimsimamishe mwalimu wa mkutano ili wapige hatua pamoja, mguu kwa mguu, kama wanajeshi wastaafu.
Piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba sisi tuna kitu ambacho tunataka kukifanya, ambacho Mungu ameandaa leo. Unajua, unapoishi na watumishi unawaita baba, lazima utende kama mwana kwa baba. Amen. Na kile ambacho tutakachokifanya hapo, Mungu mwenyewe ndiye aliyesema, sio sisi wanadamu. Baraka zinarudi kwa nani? Ndio hapo. Lakini heshima na vinginevyo wanadamu tunatafuta, lakini Mungu ndiye mwenye vyote. Sasa tunaanza hivi. Hapa nafikiri nitaanza na watumishi.
Afadhali hapo.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tu mzee wangu aweze kuongea neno fupi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kabla ya mwenyekiti kuingia kwenye shughuli, nataka nieleze jambo moja. Labda mtu anaweza kujiuliza kwa nini simu, kwa nini simu? Bwana asifiwe sana. Kuna makatazo kambini ya kugawa kitu chochote. Sheria inasema mpaka watu waende ofisi kuu ya Manjenje alafu yeye agawe. Bwana asifiwe sana. Na kama tumefika mahali pa kusema simu isitumike kiolela, ni kwamba mtu anaweza akaja hapa akaanza kurekodi mambo ambayo hayamhusu, alafu baadaye akafikisha huko, ikaja kuleta shida. Enendeni wanapofanya hivi wanafanya kwa moyo wa upendo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaopewa hapa ni familia zetu, ni ndugu zetu. Si kwamba tupo hapa hatutambuliki, tunacho kibali cha kuwa hapa, lakini kuna yale ambayo yanafanyika tusingetakiwa kila mtu kushuti, maana wana kamera zao rasmi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usionekane unashuti chochote au unarekodi. Labda mtu anaweza kujiuliza kwa nini wamesema simu, ndio maana ninasema hivi. Bwana asifiwe sana. Asante.
Yesu asifiwe sana. Nafikiri mtumishi ameongea vizuri na Mungu ambariki zaidi. Sisi tulionaje watu wamekaa sana na afadhali tuwape kidogo ya sabuni. Amen. Ni watumishi, kuna nguo zimefanyaje? Zimechafuka. Jumapili watakuja kupiga injili. Watapigaje injili wakati nguo ni chafu? Ndio maana tukaona hapana, tuwape sabuni angalau wajimudishe kwenye sabuni. Amen. Basi nitambue uwepo wa mchungaji wa Nazareni aweze kusogea hapa nilipo. Piga kelele basi. Asante. Na samani niweze kuongea hili. Unajua ukweli unamweka mtu huru na uhalali wa mtu unatokana na moyo wa mtu. Ndiyo mchungaji wako hayupo, niombe usisimame. Usisimame. Ukisimama labda, lakini usisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitambue uwepo wa mchungaji kutoka Baptist. Kama yupo upande ule aweze kutusogelea. Nitambue uwepo wa mchungaji kutoka Naivera. Ikiwa yupo atusogelee. Chapa makofi basi. Nitambue uwepo wa mchungaji kutoka New Harvest. Ikiwa yupo atusogelee. Nitambue uwepo wa mchungaji kutoka AGT. Ikiwa yupo asogee. Nitambue uwepo wa mchungaji kutoka Seneca. Ikiwa yupo atusogelee. Basi mwisho kabisa niweze kutambua uwepo wa mchungaji kutoka UABCT. Na jua amefika leo kutoka Ukraine na ataweza kupewa na mheshimiwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, niseme hivi, tunaingia kwenye huduma zile tunazozijua na huduma za uimbaji. Utakapoitwa mwalimu uje hivi utokelezee huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweze kutambua uwepo wa mwalimu wa kwaya kutoka Sauti Nyikani, New Harvest. Karibu. Basi mwalimu kutoka EHT Nouveau Paradis. Mwalimu kutoka GNC. Mwalimu kutoka Baptist. Mwalimu kutoka Naivera. Mwalimu kutoka Amuru Band. Pia nitambue uwepo wa mwalimu kutoka UBCT Jeshi Kubwa.
Sawa, niweze kusema hili. Shukrani hiyo ni kwa ajili ya kundi mzima ya kwaya. Amekuja kuchukua kama mwakilishi wa nini? Mbarikiwe sana. Wanamemba, tuwe chapu, tuwe chapu. Tuwe chapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tunachotaka kukifanya ni kwa ajili ya wageni rasmi. Wageni wetu rasmi ambao tupo nao hapa. Tunawapa wale wapendwa hii tunaita drap moja na sabuni tatu. Amen. Hao wanaopewa ni walengwa, wale mama zetu, dada zetu na kadhalika. Amen. Kwa hiyo unaitwa na ya kule, alafu unatokelezea huku. Iko sawa hivi? Asante. Niweze tu kusema katibu awe shapu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juma Makolo. Juma Makolo.
Na niombe kama hayupo asisimame mtu. Mwenye jina lake asimame. Na kama wewe ni mwakilishi usisimame, ukae hapo hapo.
Monica Byamungu. Monica Byamungu. Alphonsine Juma. Alphonsine Juma. Beatrice Yabeshi. Beatrice Yabeshi. Christina Juma. Christina Juma. Bilizi Ulumwene. Bilizi Ulumwene. Asante. Salima Moshi. Salima Moshi. Katerina Malenga. Katerina Malenga. Dortea Ana. Dortea Ana. Minyeko Ngili. Minyeko Ngili. Pendeza Laeli. Pendeza Laeli. Idi Aroni. Idi Aroni. Bike Ombe Mwibelecha. Bike Ombe Mwibelecha. Noela Alfayo.
Noela Alfayo. Mawa Ronje. Mawa Ronje. Mawa Ronje. Mawazo Apendeki. Mawazo Apendeki. Josefina Almasi. Josefina Almasi. Salia Pandi Moja. Salia Pandi Moja. Salia Pandi Moja. Mwamini Moizi. Mwamini Moizi. Ndagano Tosha. Ndagano Tosha. Afashimana Evangeline. Sango Janet. Sango Janet. Nawa angalia mtu. Nawa angalia mtu. Riziki Ibrahimu. Riziki Ibrahimu. Yamini Jibuka Evangeline. Kindege Omari. Riziki Amani. Riziki Amani. Jenny Lambert. Jenny Lambert. Monica Malenga. Monica Malenga. Jeannette Héritier. Jeannette Héritier. Binti Amuri. Binti Amuri. Consolata Lugogo. Consolata Lugogo. Mwavita Mnyaka. Chala Aochi. Chala Aochi. Paulo Ilangi. Paulo Ilangi. Monica Atondo. Monica Atondo. Wilhelmine Malilo. Clementine Songolo. Neema Jonas. Neema Jonas. Neema Jonas. Ungwa Ebasomba. Ungwa Ebasomba. Kize Kyochi. Kize Kyochi.
Bahati Sango. Bahati Sango. Tamone Malaa. Celine Kole. Celine Kole. Faila Asmani. Faila Asmani. Derne Sopatro. Matisho Pendeki. Matisho. Isaka Bushiri. Isaka Bushiri. Olopa Muri. Olopa Muri. Kashindi Alphonse. Faida Esther. Sakina Itunda. Sakina Itunda. Ramadhani Msaka. Ramadhani Msaka. Zingatia Bengo. Zingatia Bengo. Saidi Kashindi. Saidi Kashindi. Nyasa Binwa. Nyasa Binwa. Yaya Die. Tilifosa Majaliwa. Tilifosa Majaliwa. Ebengo Etema. Ebengo Etema. Nyasa Shabani. Nyasa Shabani. Tabu Isa. Tabu Isa. Tabu Isa. Idefonse Kipendo. Idefonse Kipendo. Kiza Wilonja. Kiza Wilonja. Zaina Mpela. Zaina Mpela. Masoka Ayeba. Masoka Ayeba. Suzana Nayanja. Suzana Nayanja. Ayubu Mwemedi. Ayubu Mwemedi. Esther Kenasi. Esther Kenasi. Luundo Ngalula. Luundo Ngalula. Riziki Maua. Riziki Maua. Jerome Amis. Jerome Amis. Lubunja Mitamba. Lubunja Mitamba. Mawazo Iza. Safi Mukucha. Safi Mukucha. Tabu Matisho. Tabu Matisho. Bujeni Bulangiza. Dina Pene. Wa mwisho ni Richard Iyalu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue fursa hii kwa niweze kumuita mtumishi anayeitwa Mtumishi Sopato asogee ili aweze kumwambia Mungu kwa haya yaliyotendeka leo kwa ajili ya wanaye. Karibu mzee.
Naamini kwamba utaendelea kudumisha huduma hii na maono haya utayaeneza kadiri jinsi wanavyotarajia. Tumesikia katika risala wamesema kwamba mwaka kesho wavuke DRC. Wawezeshe e Mungu, vipato vyao viweze kujazwa ili kwamba waweze kufanikisha malengo ya maono haya. Asante, maana naamini kwamba utukufu wako utaendelea kutukuka na injili yako itaendelea kutangazwa ulimwenguni pote. Kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen.